Nikupongeze by the way, nimeona kuna clip ya mwisho kuipost kama sikosei, ile ambayo mtu ambaye uliashumu kama ni mkeo anakuvua kofia afu ile idea ilikuwaje ile kitu?
Ila ipo ile idea ipo muda, yule mshikaji yule nilofanya naye wakati nimeenda Mbeya kushuti series fulani inaitwa Bunju. Na nilikutana naye yule mshikaji. Ile idea ni yeye ndo aliniletea. Unajua ukikutana na watu kila mtu ana kichwa yake anavyofikiria. Yule jamaa nilifanya naye Mbeya, sasa hivi amekuja Dar, ni familia tunafanya naye. Yeye ndo alileta idea. Unajua makomedi hawana akili. Nashukuru Mungu mimi sipo huko.
Alikwambiaje yani hadi idea ikaaje? Yani alielezea vipi?
Aliropoka.
Kwamba
Yaani alikiongea hicho lakini aliropoka.
nina kichwa kibaya au maana yake
Kwamba unaonaje ikawa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua? Lakini aliropoka tu.
Mkafungua vichwa mkaangalia chake mkaona kina dosari ndio maana
Na wote tuna vipara. Hebu assume sasa mwanamke anakutaka wewe, anaamini wewe, anakukataa wewe, alafu anaamini kwa anakukataa kwa ajili ya kipara. Lakini anamkubali mwamba, anaamini hana kipara. Ni vita hii, unajua tunanyanyasika sana.
Kwenye vipara.
Sijui anatuonaje.
Lakini unahisi kipara chako na chake ni sawa?
Amna, wewe ni kichwa kimekaa kibaya, kichwa kimekaa kina mimi na kichogo ujue.
Afu kama kimenyolewa, yani kichwa hadi nawe ukawa unacheka yani.
Yaani yule eleweki.
Wewe unacheka nini sasa?
Kichwa cha yule jamaa kinachekesha. Mimi na kichwa kibaya ile jamaa Mungu naye kaamua kumkomoa. Balaa.
Ila ulicheka kweli bwana.
Nilicheka kweli. Sasa kichwa kama kile mtu afu anakuambia eti nimesahau, umesahau nini mpumbavu? Kichwa umeweka nini huko kichwani?
Akamwambia kwa mnaniingiza kwenye mahusiano yenu. Ile sasa hivi video siache kuitazama. Nikaangalia idea ilikuwaje, nikawa nawaza huyu jamaa kanyolewa sababu ni kichwa fulani ambacho hapa kipara, huku kuna nywele, huku kuna nywele.
Na ana kipara kweli. Ana kipara kweli. Hata mimi mwenyewe nina kipara.
Sasa wote
Lakini ni vile sasa ndo zinaotaga huku. Unajua Mungu akiamua kukuazili naye pia. Kijana unaogopa kufanya mambo kiendi sana. Wewe sasa nikiwa na kipara yani wewe mzee, life inakuwa mbaya sana.
Anatembea pasi na kofia.
Akakwambia nani anaweza. Ila mimi nishazoea.
Au umezoea?
Mimi napenda kwa hivi. Mimi nishatafutwa na watu wanaotesha nywele. Sasa mimi Mungu kaniweka hivi na ndo yani mimi nikivua kichwa usipocheka, bandama yako imeoza. Unajua? Kwa kichwa Mungu kanipaga hii kwa makusudi. Tuna hiki nywele katoa. Acha itoke tu.
Unahisi uspecial gani ambao mnao watu wenye vipara?
Tuna akili sana. Lakini wanatudharau kwa sababu ya kipara hicho hicho.
Hivi ni akili au ni ujinga mwingi?
Unaona sasa hapo? Unaona? Tukirudi tu marais wafuatilie, marais wengi wana vipara wengine. Ni ujinga ule. Sema ujinga ufungwe. Lopoka lopoka. Sema. Sema ngoa.
Mimi nimekuangalia wewe na mshikaji.
Kwa hiyo unaona mimi ni mjinga. Huyu analenga mimi njoo.
Huyo anakulenga wewe.
Mjinga babu yako.
Bwana, kama chemistry yenu siku hizi na ndugu yako kama imepauza kidogo hivi.
Hamna. Nikuonyeshe simu yangu, tulikuwa nyumbani juzi pamoja. Alafu watu kwa nini mnaona hivyo? Alafu mbona sasa sio kazi yangu.
Kwenye Bunju hujaenda naye.
Hata yeye mwenyewe kuna series kafanya. Alafu mimi sipo pia. Sasa kwa nini yani kwa nini mimi na tuachane? Yani wewe mimi nataka kudaiwa hela nyingi mimi? Hamna. Mimi nataka kudaiwa hela nyingi aisee. Hela itakuwa ni mingi sana kudaiwa aisee. Mama wangu mara nimezifuta.
Hivi nani ni mnoma kwenye kutunga wewe na yeye?
Sasa yeah.
Je. Wewe ni mnoma kwenye kuimba.
Angalia, si huyu tu hapa, ni jana tu. Ni lini?
Kweli.
2 days.
2 days. Noma sana.
Wanaongea hawajui. Unajua ngoja nikwambie kuna kukua na kugawana majukumu. Hamwezi mkang'ang'aniana wote hivi. Hata wewe mwenyewe ukikua unamwacha mama.
Sure.
Kuna kukua. Kwa hiyo tunakutana tunafanya kazi ambazo zina mantiki sasa hivi. Unajua kuchekesha pia Said Said alisema ni ujinga, kuchekesha sana ujinga. Ni biashara, inabidi ufike sehemu ujue unaifanyaje.
Kuna maswali fulani unajiulizaga zile clip zenu mnazofanyaga, kuna zile ambazo mnapiga slang. Of course mtu anaweza akaona kama ni comedy, lakini kama ukiangalia kwa mtu anayejua lugha, ile ni lugha of course. Lugha fulani hivi ya Kiingereza lakini kile cha ndani. Watu wanajiuliza kwamba hawa jamaa wamesoma sana, maana yake nini wanacheka maana yake
Cha ndani
Hamna. Ni Mungu tu. Wazazi wetu walijitahidi kututoa ujinga kidogo, sio kwamba tukwenda shule.
au AI ile?
Na we, alafu hamna clip ambazo ni rahisi kwetu kuzifanya kama zile.
Vile.
Sisi clip inayotutesaga ni ya viziwi wawili.
Sasa hebu piga moja hapo, piga moja.
Atuende tu.
Kwani ndo yeah,
Anza. Okay, just hit me, hit me.
Hiyo kapoza.
Come on, just hit me.
you good.
Kazi za watu.
Yeah, I do.
You good.
Kazi za watu.
I do.
Hizo kazi za watu ndugu yangu.
Imestaki, imestaki.
Tumalizie watu wenu ambao Wanapenda kile ambacho unakifanya, ungetamani uambie nini nao?
Waendelee kupenda tunachokifanya.
Ujinga wenu hiyo.
Yule mpumbavu sana wewe.
Muda mrefu.
Unajua ni kweli ni ujinga, lakini tumefanikiwa kufanya kwa biashara sasa. Ila ni kweli ujinga. Kuna muda mimi hata wazazi wangu kuna muda pia wanielewi.
Kumbe unafanya hadi nyumbani.
Wanasema ndo maisha yashakuwa hivyo kwamba mimi ni obviously ndo niko hivyo takataa.
Hivi naweza kusema kwamba kundi lenu ni kati ya makundi ambayo labda iliwa inspire asilimia kubwa ya vijana wa sasa hivi ambao wamenufaika kuwa na yani ile watu wawili wawili ile chemistry.
Ile chemistry wengi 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 na wengi tuliwashauri pia kufanya hivyo. Kwa sababu unajua ukiwa mmoja watu wanakuchoka.
Na pia
Wanakuchoka, watu wanataka vitu tofauti.
kwa vijana wa sasa hivi ni yupi ambaye labda unaona kabisa hawa washikaji hawa yani wana kitu kikubwa sana?
Ndalo na Steve ni wabadi. Walikuwa Lechenjeu na mwenzie wakakorofishana tu, lakini walikuwa they doing good. Sidhani kuna chemistry zingine ambazo zinafanya vizuri. Steve na Ndalo, baada hapo huyu sidhani kuna wengine nyinyi mnaowajua ni hao tu
Kwa nini wenye mamlaka wanawanyima tuzo?
wenye mamlaka.
Wanawanyima tuzo.
Hatukufanya vizuri kweli kwa muda ule. Kwa mwaka jana yake ambapo tuzo zinaandaliwa.
Mimi nataka nijue gharama ya kuwa mlivyo. Yaani simaanishi fedha, namaanisha time, kuamini, kufight mpaka leo tunawasimamisha na nyinyi hivi, maanake nyuma nyinyi mlipambana sana. Gharama yake ni ipi? Hebu mwambie kijana ambaye yuko nyumbani anatamani kuwa kufikia daraja lenu.
Hii gharama yake ina cost life. Sababu unaelewa, unaacha kila kitu, unafanya kitu kimoja ambacho hujui kinakupa lini hela, kinakutobolesha lini.
Shatembea sana kwa mguu.
You understand? Utachekwa, utadharaulika, so ina cost life. Utatengwa na watu wengi muda unafanya. Na watu wakifanikiwa utatengwa na watu, hata unajisikia it's life.
Mmepitia hiyo nyinyi.
Wote waliofanikiwa, wote waliojulikanika, unaweza kujulikanika kidogo tu lakini ikawa hivyo. So it's life.
Game imekuwa kubwa sana ya stand up comedy na comedy kwa ujumla, si ndio? Kwenye Bongo Flava kuna maana alikuwa tunasikia kuna beef, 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 beef. Kwenye comedy hatuyaoni haya. Nini ambacho kinafanya muishi katika hali ambayo mnaishi?
Ukienda Mirembe utajua jinga hagombani bana. Si unaelewa? Sio tugombani. Sisi tunaweza kukutana hapa na kwa mfano naweza kukutana na comedian ambaye sijaonana naye face to face. Lakini tukikutana unaweza sema tulionana jana. Si ni wajinga? Wajinga tugombani.
Wewe ni shabiki wa Kapoza?
Mimi sana.
Kila anachokifanya unakifurahia.
Sana.
Kapoza ni mnoma sana kwenye uchekeshaji ama kwenye kuimba?
Both.
Sehemu moja anakuwa yuko vizuri sana zaidi.
Kwenye kuimba.
Kwa nini umeegeza huko unaonaga hiko kitu?
Chana. It's process.
Unatamani siku moja kuimba ngoma ya Kiingereza kitupu. Tumeona Harmonize akisema kwamba yeye ndio msanii ambaye ameimba nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho kaimba kwa Kiingereza. Unatamani siku moja, naona slang yako ni nzuri sana.
Ikifika huko tutafanya. Si unajua game ina change. Huwezi sema sitamani au unatamani. Kama uwezi unatamani vipi? Unaweza, unajua game kitu lazima tutafanya.
Mimi nataka nisikie kitu kimoja kutoka kwako, experience kabisa. Ni sini gani umezifanya kwenye game yako hazitoki kichwani? Yaani unasema kipande hichi na tumeigiza hichi hivi ni best zaidi kwako.
Ambavyo kwanza kuna vile ambavyo vimefanya sivisahau kwa sababu ndio vilitufanya Tanzania, yes, tujue viziwi wawili zile, na ndo ambazo zinatuumizaga.
Okay, vizuri wawili, yes.
Tukimaliza kuifanya lazima tuumiage kichwa kwa sababu tunaongeaga kwa nguvu watu hawajui. Unasema ile inatuumizaga kichwa, lakini ile Kiingereza hamna kitu rahisi kwetu kufanya kama ile. Watu hawajuagi tu, wanaombaga waonage behind of that kwamba labda wanakosea sana, lakini hatukosei
Hamkosei sana. Miaka 10 ijayo unaiona wapi game yako, game yenu?
mbali, lakini pale ambapo Mungu atatufikisha inshallah. Lakini siwezi sema sasa nitaiona wapi. Unajua tunapanga, lakini anapanga ila naiona mbali. Mimi nataka sijawaza kwenda huko.
Utahamia Marekani.
Hapa hapa. We will make it.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa. Mpaka patoboke hapa.
Movie fulani hivi, series fulani kali ya comedy, yani pure comedy. Natamani sana hiyo kitu nikuje kufanya. Pure comedy.
Hivi comedian mna hela kweli? Mandinga yanayosukumwa, mijengo inaonekana, ama kuna sehemu mnafanya na sanaa mule mule?
Sasa unaona naomba kuhusiana na hicho. Unajua anatuona wajinga afu na sisi tunaacha watuone hivyo wajinga.
Afu vitu kweli.
Lakini comedy wana hela. Mtu sasa ana matangazo tu matatu, alipo laki milioni 6 kwa mwezi. Sasa hana hela. Milioni mbili mbili tu chukua. Na mbili tu.
Hela ipo.
Huyo ni wa kawaida.
Hela ipo.
Umeelewa? Ah, wakina Leonardo sasa hivi unaweza akawa anakula 5 6 kwenye tangazo moja, wewe unaongea kitu gani? Alafu nyinyi mnatuona wajinga lakini we keep that. Lakini wana hela wajinga.
Wana hela au?
Wajinga wana hela.
Angalia.
Chukulieni poa.
Wajinga na wenye vipara zaidi.
Unamwona?
Huyu kuna jambo anatafuta.
Nakuona.
Sema wewe ni kati ya makomedian ambao una tattoo nyingi sana mwilini.
Sidhani, sijui wengine. Mimi najijua mimi tu kwa kuhusiana tattoo. Sizikumbuki ni ngapi.
Ina maana gani?
It's memory, huyu ni mamangu, huyu mama, huyu katuni yangu ya ambayo nimewekaga mpaka leo DP ya picha yangu mtu alinichora. Huyu maneno anamuhusu bi mkubwa pia, huku kuna tattoo ya jina la Maza, huku tattoo jina la Dinge.
Iwe inspiration labda kwa watu wengine. Ina maana gani hapa?
Hapana, hii haitakiwi kuwa inspirations kwa watu. Hii ni kwa ajili ya nimemwongelea bi mkubwa wangu. Najua maana ya memory kwamba nikumbushe mimi kitu, wewe ukiangalia usipoielewa ndo vizuri. Kwa ajili yangu.
Nyingi zinamosha mama hapo.
Mamangu ya.
Kuna story
Mama na baba wote. Dingi yupo huko.
wote. Ah, Dingi yupo. Ah, okay.
Sasa tumalizie mambo.
Hapo bro.
Watu wanaweza kuweza CARPOZA, mbona kaja peke yake, shemeji yuko wapi?
Huyu anakutafuta.
Usiku. Mpenzi wako I mean.
Wewe unaendaje na samaki baharini?
Oh.
Hebu niacheni.
Maana yake nini? Kuja kuopoa.